Jambo wa ndugu, huyo mdada mnayemwona hapo, huyo anayesukuma hicho kigari cha bluu, huyo anafanya kazi hapa, kazi ya kukusanya yale yote mauchafu ambao watu baada ya kufua nguo zao wanaacha. Ya hiyo ndo kazi yake. Ukiambiwa kwamba mzarau kazi hufa maskini, huyo ni mdada tu mzuri, mrembo, ni mdada bado ana umri mdogo, lakini wengine wetu akifika huku Ulaya wanaanza kusema siwezi kufanya kazi, sijui ya housekeeping, kazi ya kugusa mavi, kazi ya kuosha wazee, kazi za uchafu uchafu. Huyu ni Mmarekani mweusi, hapa ndo kwao, unaona ni mzawa wa hapa, lakini anaona kuliko labda ende anafanya mambo ya uhuni, yeye amekubali kuamua kufanya kazi hiyo. Hii ni sehemu ya kufulia nguo, unaona ni sehemu ya laundry, sehemu ya kuja kufua nguo. Alafu yeye kazi yake ni kukusanya hayo yote makorokoro ya mauchafu, anabadilisha trash, unaona kila kitu anaweka nafasi yake. Kwa hiyo anapata angalau kuliko kwenda anafanya biashara ya kujiuza, yeye ameamua kufanya kazi kama hiyo. Hivyo ndugu zanguni, wasichana wetu ambao hamtaki kujituma kufanya kazi yoyote, mnachagua kazi, hili linawahusu na hili inakuwa kama vile ni challenge kwenu. Asante.